Sisi kama Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha tuna sikukuu mbili, Eidul Fitri na Eidul Adha. Sikukuu hizi mbili Allah subhanahu wa ta'ala ameziruhusu katika Qur'ani. Allah jalla wa ala anasema likulli ummatin ja'alna mansakan, likulli ummatin, kwamba kila umma ja'alna mansakan, tumewawekea sikukuu, tumewawekea Eid. Na haya maneno ameyataja Allah jalla wa ala katika Qur'an katika surati Al-Hajj aya ya 34. Ndugu zangu katika imani, maana ya Idi katika Uislamu maana yake ni kufurahi, na hii imekuja katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Uislamu unamruhusu Muislamu wakati fulani afurahi, lakini furaha ya Muislamu huwa inakuja baada ya kuwa ametekeleza jukumu ambalo amewajibishwa na Allah jalla waala. Kwa hiyo furaha ya Muislamu ndani yake imebeba shukurani, ndani yake imebeba kutambua na kuthamini fursa ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sema Allah jalla waala, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sema bifadlillah, kwa fadla za Allah, wa birahmatihi, na kwa rehma za Allah, fabidhalika falyafrahu, kwa hilo na wafurahie. Kwa hiyo tunafurahi pale tunapokuwa tumetekeleza faradhi miongoni mwa faraidhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo furaha ipo inapothibiti kwamba mwezi umeandama, Ramadhani imemalizika. Kuanzia pale tulipopata taarifa za kuandama kwa mwezi, tunaanza kupiga takbira, na hizi takbira ndani yake kuna kumshukuru Allah jalla wa ala, walitukmilu al-idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kamilisheni idadi ya masiku ya kufunga idha 30 au 29, kisha mumkabbir Allah, mumtukuze Allah jalla waala kwa kule kukuongozeni katika dini ya sawa, kwa kule kukuongozeni mkafanikisha kuweza kutekeleza ibada, ili mrejeshe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika mambo ya kuzingatia yanafungamana na Eid, katika ahkam za yaumul Eid, yahrumu saumu yaumul Eidain, ni haram kufunga siku ya sikukuu Eidul Fitri, hairuhusiwi kufunga. Hata Eidul Adha, zile siku ambazo zimeruhusiwa kwamba ni sikukuu za kisheria, haitakikani Muislamu kufunga.